A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina bil Qasim Muhammadin wa ala ali baitihi tayyibin at-tahirin. Ndugu yangu Muislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Tunapenda kuwarudishia shukrani wale ambao kwamba wanafuatilia na hususan yule ambaye kwamba anajitahidi kwa kuhakikisha kwamba video hii inatufikia sote pale popote pale tulipo insha Allah taala. Lakini kuna nukta moja madhumuni tu ya riwaya na madhumuni ya hadithi hii ambayo kwamba mimi, wewe na mwingine anaweza stafidi, ni kwamba wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa yuko mjini Madina, kuna bwana alikuja au watu walikuja mpaka kwa mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walipofika wakiwa na wasiwasi, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akauliza tatizo nini? Wakamwambia kwamba kuna kijana yuko sehemu fulani, yuko katika hali ya ihtidhara, yani yuko katika hali ya kukata roho. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wale mabwana wale masahaba wakaharakisha hadi kufika sehemu ile. Alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu ile, akawa ni mwenye kwenda mpaka moja kwa moja kule kijana. Alikuwa ametengezewa kitu kama kibanda ambacho kwamba alikuwa amewekwa juu yake yule kijana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika kwake na akajaribu kumtingisha, lakini akawa ni mwenye kuwa na hali yake, yuko katika hali ya ihtidhar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule kijana, sema ashhadu an la ilaha illa Allah. Lakini yule kijana alikuwa ni mwenye kufumba mdomo wake na hakuweza kusema chochote. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu hakuweza kusema chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qul ashhadu anni rasulullah. Kijana pia amekuwa ni mwenye kunyamaza mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Lakini mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hikma yake akawa ni mwenye kuzunguka kwa wale ambao kwamba walikuwa wameketi katika ile sehemu. Akamuona kuna bibi, akaona kuna bibi ambaye kwamba alikuwa amechakaa huku ni dhaifu. Akaenda kwa yule bibi na akawa ni mwenye kuketi karibu naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, una matatizo gani? Yule bibi akanyamaza mara ya kwanza, mara ya pili, kisha bibi akasema, mimi nina matatizo makubwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani hii ni madhumuni tu ya hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, je, yule kijana ni mtu wako, ni familia yako, ni mtoto wako? Mtume yule mama au yule bibi akasema hapana kwa mara ya kwanza, mara ya pili, lakini mara ya tatu akasema ndiyo, yule ni mtoto wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, je, amekukosea? Yule mama akasema ndiyo, amenikosea, lakini siwezi msamehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, je, makosa yake ni kubwa kuliko mbingu na ardhi? Akasema ndiyo, makosa yako ni kubwa kuliko mbingu na ardhi. Akamuuliza, makosa yake ni kubwa kuliko chochote ambacho kwamba kipo hapa ardhini na vilivyomo mbinguni? Akasema ndiyo. Kisha mwisho ndipo hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, je, makosa yake ni kubwa kuliko rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala? Yule bibi akasema hapana, makosa yake sio kubwa kuliko rahma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo akamuuliza, je, utamsamehea yule kijana wako? Yule bibi akasema mimi siwezi msamehea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua hatua na kuambia masahaba wawe ni wenye kutafuta kuni na kuwa wawe ni wenye kumfunika yule kijana na kuni ili wamchome. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo katika hadithi ambayo kwamba alisema naru dunya akhafu min nari al-akhirah, yani moto ya dunia ni akhaf, ni hafifu zaidi kuliko moto ya akhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama akaambia masahaba watafute kuni ili wamchome yule kijana.
Na kweli walitafuta kuni, wakaanza kumpangia pangia, ndio yule bibi akashikwa na huruma ya mzazi au huruma ya uzazi, akawa ni mwenye kufika mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa ni mwenye kumwambia Mtume, mimi namsamehe huyu kijana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua hatua ya moja kwa moja kuamrisha wale masahaba zake wao ni wenye kutoa kuni, na akaanza kumuuliza, kumwambia mambo haya. Akamwambia sema ashhadu an la ilaha illallah. Kijana akasema ashhadu an la ilaha illallah. Akamwambia sema ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Kijana akasema ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Lakini mwisho sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaongea na huyu kijana ambaye kwamba alikuwa katika ihtidhar, akamuuliza kwa nini mara kwanza ulikuwa hausemi, ulikuwa hutoi shahada? Kijana akasema kwamba mimi naona malaika, nilikuwa naona kuna mtu mbele yangu alikuwa yuko na nyororo ya moto, ananiambia idha qaddamta ilaina, yani utakapokuja kwetu sisi tutakuadhibu na hii nyororo ambayo kwamba nimeibeba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza famadha tara al'an, yani nini unaona saizi? Kijana akasema ara, ninaona malaika ambao kwamba wamevaa nguo nyeupe wananibashiria pepo baada ya kusamehe, baada ya kunisamehea mimi mzazi wangu. Huyu kijana kulingana na mama alivyosema ni kwamba aliambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alinipiga, dharabani wa wada'ani fi sanduq wa qafalani fiha, yani alinipiga na akaniweka katika sanduku na akanifungia na kufuli. Lakini tunaona adhabu ya huyu kijana kabla kufariki. Ndugu yangu Muislam, mzazi wako ni muhimu, mama yako ni muhimu. Chunga sana mzazi wote ambao kwamba au wazazi wote ambao kwamba unao saizi, ili wawe ni njia ya wewe kuingia peponi. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehee. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuweke na waja wema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.